الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا مظلوم غريب كربلاء. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Kwa hakika kutokana na aya hii inabainisha ya kwamba binadamu wako katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini na wakafanya amali njema na wakawa wenye kutoa wasia wa kushikamana na haki na kushikamana na sabra. Kwa hakika watu wenye kuhusiana na haki na sabra huwa ni wale wenye kufanya amali njema mara nyingi, na watu hawa hawatosheki tu kujiona wao wanafanya amali njema peke yao tu, bali hushajihisha na huwatia moyo watu wengine kushikamana na haki na vile vile kushikamana na sabra pale ambapo watakutana na matatizo mbalimbali katika jamii ambayo inawazunguka katika kazi yao hii ya kufanya tablighi, ambayo kazi yao ya kutoa mawaidha, kuelekeza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa hupata matatizo tofauti, lakini kamwe hawaachi kuhusiana sabra na kuhusiana na kushikamana na haki katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu kama hawa, ima huwa ni wao peke yao au huwa kikundi, lakini katika kazi hii hupata matatizo tofauti yakiwemo kushutumiwa, kutukanwa na hatimaye kingine kuuawa kabisa. Lakini wakikutana na matatizo kama haya, wao bado husema sisi tutashikamana na haki hadi hatua ya mwisho, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhie kwa kile ambacho amemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutufikishia sisi binadamu na ulimwengu wote. Aya kama hii haiko mbali na Imamu Hussein alayhi salam katika siku ya Ashura. Imamu Hussein mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na masahaba wake kiramu wasiozidi watu 90, wasiozidi watu 90, ni watu wachache mno, wakizungukwa na jeshi la Yazidi ibn Muawiya ambalo likiongozwa na Umar bin Saadi katika uwanja wa Karbala. Lakini Imamu Husaini hadi hatua ya mwisho hakuacha kuwahusia watu kushikamana na njia ya haki, njia ya Mwenyezi Mungu, ili waweze kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo na kesho siku ya Kiyama. Lakini bahati mbaya, sio wakati wote mtu anapotoa mawaidha na nasaha husikilizwa. Watu wa jeshi la Umar bin Saadi walikata kata kata kusikiliza na kutii maamrisho ya Imamu Hussein alayhi salamu, ambayo ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na dini na kuweka haki katika ardhi hii. Lakini malasaf shadid, kwa masikitiko makubwa, Watu hawa waliamua kumpiga vita vikali kabisa na kuwa tayari kumwangamiza Imamu Hussein pamoja na watu wake pamoja na masahaba wake wote kwa ujumla, bila ya kujali huyu ni nani wala kujali kwamba huyu ni mtoto wa nani na ana manzila gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisahau kabisa kama huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia ya kwamba Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna, kwamba Hasani na Husaini ni mabarobaro, ni vijana wa pepo, ni vijana wa mabwana wa peponi. Lakini watu hawa walichagua njia ya kuweza kuepukana na Imamu Husaini na kumuua kabisa bila ya kujali lolote lile ambalo litawasibu leo na kesho siku ya Kiyama. Imamu Husaini alayhi salam, siku ya Ashura, siku ya 10, siku kama ya leo, siku ya Ashura, sabaha asubuhi vilianza vita hadi baada ya adhuhuri. Imamu Husaini katika hali hii alikuwa akiwahusia masahaba wake na masahaba halikadhalika wa kuhusiana wenyewe kwa wenyewe, kushikamana na kumtetea mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali, hata kama damu zao zitamwagwa, lakini Bwana Mtume Muhammad awe radhi nao kwa kumtetea na kumnusuru mjukuu huyu mtakatifu ambaye ni mtoto Bi Fatma na mtoto wa Imamu Ali alayhi salam. Masahaba wakihusiana kushikamana na haki hadi hatua ya mwisho, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku shahada, akawaruzuku, akawajalia kwamba ni mashahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba baada ya adhuhuri watu walimalizika katika uwanja wa Karbala, wakabakia watu wachache tu, ni Imamu Hussein alayhi salam, baada ya kuwawa watu wake wote wale masahaba na ndugu zake pamoja na watoto wa ndugu zake. Imamu Hussein alayhi salamu, hatua ya mwisho kwamba tunaona katika siku ya Karbala, siku ya Ashura, watoto, wanawake walikuwa ni mayatima, vizuka na wengine wote wako katika hali mbaya sana ya kiu na njaa, roho zikiwatapatapa huku na kule, wapi watapata maji? Imamu Hussein alayhi salamu katika hali kama hii nini atafanya? Imamu Hussein kwa moyo mtakatifu na mkunjufu akafikiria ya kwamba huenda wale ni binadamu, wanaujua ubinadamu na wanatafikiria katika hali ya binadamu, nini watoto kimewapata na nini wataweza kuwasaidia. Imamu Hussein akamchukua mtoto wake ambaye anaitwa Abdullahi Radhi'i, akamchukua kutoka katika mahema, huenda labda maadui na majeshi ya Yazid ibn Muawiya watapata chochote katika moyo wao na kurudi nyoyo zao kuweza kuwahurumia hata watoto wachanga. Lakini tunaona ya kwamba vita havikuwa tu kwa wakubwa, bali vilielemea hal kadhalika kwa watoto, hadi watoto wachanga, hadi watoto ambao ni watoto wa kunyonya, hawawezi hata kutembea wala kutambaa, watoto ambao hawana la haula wala quwata, hawana nguvu wala hawawezi kujiweza chochote kile. Maadui hawa hakuweza kuhurumia hawa vichanga. Imamu Hussein katika hatua hii alimchukua mtoto wake huyu na kuelekea katika uwanja wa mapambano na kuambia maadui angalau waweze kumchukua huyu mtoto na kumnywesha huyu kichanga, kama wao wana hofu labda pengine mimi nitakunywa haya maji, lakini kwamba mimi nina hofu kwamba mimi nitakunywa maji, basi mchukueni huyu mtoto mdogo na aweze kunywa ili muweze kupata rehma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu awaridhie kama kweli nyinyi mna roho za kibinadamu. Lakini tunaona ya kwamba katika hali hii maadui waligawanyika makundi mawili tofauti, wengine wakisema mpeni, mchukueni mtoto mumnyweshe maji, na wengine wakisema hapana, katu hawatoonja maji katika familia hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mkubwa wala si mtoto, wote ni kitu kimoja tu, wote ni maadui, wote ni maadui wetu. Kwa hiyo Baadhi ya watu pale wakisema kama dhambi zitakuwa ni za wakubwa, basi mchukueni huyu mtoto mdogo angalau aweze naye kuonja maji, kwani kifua cha mama yake tayari kimeshakauka maziwa, hana pa kupata riziki. Enyi binadamu, enyi mnayedai kwamba mko katika haki, basi mhurumieni huyu mtoto mdogo ambaye maziwa ya mama tayari yamekauka na hana pa kutegemea. Lakini Ibnu Saad, Umar ibn Saad akatoa sauti kuwaambia maadui, kuwaambia hawa maadui asahabi wake, enyi ya Harmala, iqta'u nizaa alqaum, eni ewe Harmala, kiongozi wa jeshi wa kurusha mishale, kata mzizi wa fitna, hatutaki fujo kuendelea. Harmala bila ya ajizi aliamua kurusha, akimuuliza Ibnu Saadi, ni baba ni mlenge au ni mtoto? Lakini kwamba Harmala alifahamu kwamba anayetakiwa pale ni mtoto mchanga. Kwa hivyo bila kufanya makosa Harmala, na bila ya huruma, ambaye ni mwoga kupambana na wakubwa, na yeye alikuwa ni kiongozi wa kupambana na watoto tu, kwani hana nguvu za kupambana na wakubwa. Hiyo ndiyo hali ya maadui ulimwenguni walivyo. Huyu mtu ambaye amekosa dhamiri, amekosa hata haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Bwana Mtume Muhammad, na akidai kwamba yeye ni Muislamu, aliamua haraka mno kumlenga shingo ya mtoto huyu mdogo na kuitenganisha na kiwiliwili chake. Maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuwa na cha kusema Imamu Hussein alayhi salamu ila akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumlalamikia jinsi walivyokuwa wakifanya hawa maadui, huku wakisema hawana alayya ma nazala bi fa innahu bi'aini llahi, kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote yale ambayo yametufika, na mimi yote kwangu ni si lolote si chochote, nimemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo atakuwa ni hakimu. Imamu Husaini akawa anachukua hii damu ambayo inatiririka katika shingo ya mtoto mdogo ambayo imetangana kichwa na kiwiliwili chake, huku akirusha angani na huku akisema haya maneno ambayo tuliyotangulia kwamba yote haya ni mepesi na ni madogo kwangu mimi, na yote yako mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaona na anafahamu nini kinachotendeka, na yeye ni hakimu siku ya Kiyama na hapa duniani insha Allah. Imamu Husaini akamchukua huyu mkichanga, lakini vipi atamrejesha katika mahema ambao watoto wakilalamika kiu na njaa? Watoto wanatarajia labda mtoto mchanga tayari ameshapewa maji na mengine maji yamebakia. Kwa hivyo Imamu Husaini atatuletea haya maji ambayo yamebakia. Imamu Husaini alayhi salamu alipokuwa akirudi katika mahema, akakutana na binti yake ambaye anaitwa Bibi Sukaina alayha salamu, huku akimwambia, eni tayari Radhi ameshapata maji, umeshamnywesha maji na sisi umetuletea maji yaliyobaki. Machozi ya masikitiko yakaanza kumtirizika Imamu Hussein alayhi salamu, kwani Bibi Sukaina hajui nini kimemfika ndugu yake kichanga ambacho kimekosa maziwa ya mama, na mahal kadhalika riziki ya Mwenyezi Mungu, maji ambayo tumeteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal kadhalika maadui wanazuia kunywa hata watoto wachanga na kuacha maadui, kuacha nguruwe na wanyama kuingia katika mto Furati na kunywa na kufanya vile ambavyo wanataka. Lakini familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanashindwa na wanakosa Maji na wanakufa na kuuawa na kuliwa ili wasiweze kuonja hata tone la maji. Hawa watu wakidai huku kwamba sisi ni Waislamu na ni makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La hasha, ni nani anafikiria? Ni nani hukumu wewe mwenyewe? Hayo mtu anayefanya kama hivi kwa familia ya Bwana Mtume na kwa imamu ambaye ni watu wote ni lazima kumtii. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanyiwa vitimbwi kama hivi, kweli hawa ni Waislamu? Ewe ndugu Muislamu, fikiria, haya ndiyo mambo ambayo yamefanyika katika uwanja wa Karbala. Isitoshe, katika uwanja wa Karbala mambo tofauti ya uonevu na udhalilishaji wa watoto yalitendeka mengi mno. Imamu Husaini tunaona ya kwamba baada ya masahaba wake wote kwamba kuona wameshaangamia katika uwanja wa Karbala, katika uwanja hakuna mtu ambaye anamtetea. Imamu Husaini akaamua kuchukua upanga na kuingia katika mapambano kuua maadui. Lakini maadui kwamba tunavyofahamu kwamba walikuwa ni wengi mno, wasiopungua 30 au 40 elfu wakizunguka kila upande wa Imamu Husaini. Imamu Husaini akiwa ni mtu mmoja peke yake anapambana na kundi hili la watu la maelfu ya watu. Imamu Husaini kwa kweli baada ya muda alichoka, akaishiwa na nguvu, huku akapumzika kidogo, huenda akapata nguvu mpya za kuweza kupambana na hawa maadui wa Mwenyezi Mungu ambao wanadai kwamba wao ni wa makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Imamu Husaini kwa masikitiko, la haula wala quwwata illa billahi, huku amesimama mshale wenye ncha tatu ukakita katika moyo wake. La haula wala quwwata illa billahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imamu Husaini akakosa nguvu za kuweza kupambana na kuanguka chini, huku akiwa akisema la haula wala quwwata illa billahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini mtoto wa Imamu Hasan ambaye akiitwa Abdullahi ibn al-Hasan, mtoto wa ndugu yake Imamu Husaini, akikimbia kutoka katika mahema na kuja katika mwili wa Imamu Husaini alayhi salam. Huyu mtoto alikuwa akiumia sana na alikuwa na moyo wa kumtetea baba yake mdogo, ami yake asiweze kudhuriwa na maadui. Kwa hivyo akaja katika kiwiliwili cha Imamu Hussein alayhi salamu na kumkumbatia Imamu Hussein alayhi salamu. Lakini Imamu Hussein kama tunavyofahamu alikuwa katika hali ambayo hali mbaya, hali ambayo haiwezi nafsi yake. Nafsi yake tayari ilikuwa imejaa majeraha miati, majeraha yaliyojaa katika mwili mzima, majeraha ya mishale na mikuki ambayo yalimuumiza sana Imamu Hussein. Imamu Hussein alikuwa akijitahidi ili aweze kuinuka na kuweza kupambana na maadui, lakini nguvu zilimuishia. Pale maadui walipoona tayari kwamba mtoto huyu yuko katika kiwiliwili cha Imamu Hussein, wakaja na kumvamia Imamu Hussein. Lakini mtoto huyu anamtetea baba yake kuonesha kwamba msimamo sio watu wakubwa tu, basi hata sisi watu wadogo tuna haki ya kutetea dini, tuna haki ya kumtetea imamu na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu Hussein, mtoto huyu, maadui pale baada ya kusogea kwamba anakutaka kumuumiza na kumuua Imamu Hussein, mtoto akamwambia huyo adui, ya yabna al-khabitha, ewe mtoto wa khabithi, unataka kumuua baba yangu mdogo. Lakini kalima hili, neno hili lilikuwa ni zito sana kwa adui. Vipi yeye anakuwa ni mtoto wa khabithi? Kwa hivyo akainua upanga wake na mtoto akaweza, hana cha kujitetea, hana silaha yoyote yule. Vipi atajitetea? Akakinga silaha ile kwa mkono wake, lakini maskini, mifupa ambayo haijakomaa, mifupa michanga, mtoto mwenye umri wa miaka 8, Bwana huyu akaweza kuukata mkono huu vipande viwili na kutengana na mwili wake. Imamu Husaini akamkumbatia na huyu mtoto huku akisema, akimwambia mama yake, ya umma, ewe mama yangu, wamekata mkono wangu wa kulia. Ewe Imamu Hussein, wamekata mkono wangu wa kulia. Imamu Hussein huku akimwambia, subiri, kwa hakika karibuni tu utakutana babu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakutana babu yako Amiri Mu'minin alayhi salam, insha Allah kariba. Kwa hiyo Imamu Hussein wakaweka pale pale kwamba wakaamua kurusha mishale mingi mno na kuweza kumuua huyu mtoto mchanga, na hatimaye kumvamia Imamu Husaini kila upande, huyu akimkata mkono, huyu akimpiga sehemu nyingine, huyu akimpiga mawe, huyu akimpiga mikuki. Imamu Husaini akiwa katika hali kama hii, akaja Shimri na kuweza kumkalia kifuani mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku Shimri akiweza akimpiga mapanga Imamu Husaini. Lakini la haula wala quwata illa billahi, hakukuwa na chengine ila huyu adui wa Mwenyezi Mungu na kumtenganisha kiwiliwili cha Imamu Husaini pamoja na kichwa chake, kutenganisha kichwa mbali na kiwiliwili kuweka mbali. Maskini ya Mungu, hiyo ndiyo hali ya Imamu Husaini katika uwanja wa Karbala. Hiyo ndiyo mambo mengi yaliwakuta katika uwanja wa Karbala. Hapo wakavamia mahema na watoto wasiopungua 50 walikanyagwa kanyagwa kama vifaranga na kuchoma mahema, huku wakisema ahriqu buyuta dhalimin, chomeni haya majumba na mahema ya madhalimu. Kweli Bwana Mtume na wajukuu wake ndiyo madhalimu? Enyi Waislamu, hukumuni. Hii ndiyo hali iliyowafika watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.